Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan liman sharafana bilmustafa wa billisan alarabiyyi as'afa. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Amma ba'd. Tukiwa bado tunaendelea na mwendelezo wa darasa zetu, tukiwa tumo ndani ya darasa ya 13 kupitia kitabu cha Durus al-Lughati al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha, Durus al-Lughati al-Arabiyyati li ghairi an-natiqina biha au lin-natiqina bighairiha. Darasa 13 ilikuwa tumeshaianza na kuyaangalia kwa kadiri ya haja malengo yaliyomo ndani ya darasa ya 13. Nikasema kwamba watu wanatakiwa wahudhurishe akili zao, kadhalika akili zao, na wahudhurishe karatasi zao na zile rough paper zao kwa ajili ya kunukuu baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu. Kama tulivyozungumza kwamba darasa hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu au makundi matatu, sehemu A na sehemu B na sehemu J, au sehemu ya alif na sehemu ya B na sehemu J, au A, B na C. Tukatoa sehemu ya kwanza katika darasa hii ya 13, sehemu yake ya kwanza ambayo ilikuwa ikizungumzia baadhi ya malengo, nayo ni malengo makuu manne. Lakini mwalimu kwa ushauri na al-iqtirah na uoni na maoni kwamba vipi atayaendea malengo haya manne katika kumpatia mwanafunzi ili ayapate kwa wepesi na kuweza kuyafahamu na kuifahamu darasa hii ya 13 kwa wepesi. Mwalimu kwanza asiwe na pupa katika darasa ya 13, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni vigeni vingi tu ambavyo anatakiwa mwalimu awe makini na mwanafunzi awe makini mno. Kabla tadrisi hadha dars yudarisu dars al-ati. Kabla mwalimu hajafundisha somo hili atafundisha somo lifuatalo kupitia kwenye Murshidul Muallim. Kivipi? Kwanza, tushabu nusakhum minhu wa tuwazza'u ala tullab. Mwalimu atatoa kopi, zitatolewa kopi kutokana na darasa hii, alafu zitagawiwa kwa baadhi ya wanafunzi. Atoe kopi, kopi hizo zitatoka kwenye darasa hii ya 13 kabla hajaingia darasa yenyewe kuifundisha, baada ya kuwa ameshawaeleza malengo, lakini pia anatakiwa atoe kopi ya baadhi ya masomo yaliyomo ndani ya darasa ya 13 katika sehemu yake hii ya kwanza. Maneno yenyewe ambayo atayatoa kopi ni kama yafuatavyo, kwa sababu tumesema kwamba katika darasa hii sehemu yake kubwa tunasoma umoja na uwingi, hasa uwingi. Umoja tushasoma, uwingi. Kwa hiyo atawatungia sentence, atawaandikia kama ni kuwaandikia, au kwa sababu wanazo kopi atawasomesha zile sentence. Kwa mfano, man hadha, ambao washaisoma tangu darasa ya kwanza. Man hadha, hilo ni swali. Swali hilo hilo ataligeuza kwa kusema kwenye wingi, man haulai, nani huyu na nani hawa. Man hadha, man haula, huwa muhandisun, hum muhandisun. Kwa sababu man hadha huwa muhandisun, ni nani huyu? Huyu ni injinia. Alafu atageuza swali kwa kusema man haulai, kina nani hawa? Hum muhandisun, hawa ni mainjinia. Itakuwa ni jamu gani hiyo? Jamuul mudhakkar salim, kwa sababu tamko lake la umoja muhandis halikubadilika. Tulichofanya kufanya idhafa, tukuongezea tu pale kati ya wau na nuni, tumeongezea mwisho. Muhandisun hum, sio huwa muhandisun, hapana, au hum muhandisun, hapana, hum muhandisun. Ajadidun huwa, shuf, ajadidun huwa, je, ni mpya yeye huyo muhandis. Man hadha huwa muhandisun. Ajadidun huwa, je, ni mpya yeye? Naam, huwa jadidun, ndio yeye mpya. Kwa kubadilisha sentensi hiyo kwenye wingi atasemaje? Ajududun hum, Ajududun hum, jamu ya jadid ni jududun. Itakuwa ni jamu gani hiyo? Kati ya jamu zile tatu, jamu al-mudhakkar salim, jamu al-muannath salim na jamu taksiri. Hii itakuwa ni jamu taksiri, haukusalimika ule umoja wake kwa kubadilishwa. Jadidu, jududun. Kwa hiyo hum jududun, wao ni wapya. Min aina huwa, kutokea wapi yeye? Huwa min ar-Riyadh, yeye anatokea Riyadh. Kwenye wingi min aina huwa, atasema min aina hum, kama ni wengi anaulizia kutokana na wapi wao. Hum min ar-Riyadh, wao wanatokea Riyadh. Ahadhihi sayyaratuhu, je hii ni gari yake au je hili ni gari lake? Jawabu lake naam, ndiyo. Hadhihi sayyaratuhu, hili ni gari lake. Ukibadilisha sentensi hiyo utasema ahadhihi sayyaratuhu, je hili ni gari yao, gari zao hizi, hili ni gari lao. Ahadhihi sayyaratuhum, je hili ni gari lao? Naam, ndiyo. Hadhihi sayyaratuhum, hii ni gari yao. Mudhafu ilayhi umembadilisha kule huwa alikuwa mudhafu ilayhi ni mufrad. Hadhihi sayyaratuhu, hadhihi sayyaratuhum. Kwa hiyo man hadha huwa muhandisun, man haulai hum muhandisun. Ajadidun huwa? Naam, huwa jadidun. Ajududun hum? Naam, hum jududun. Min aina huwa? Huwa min ar-Riyadh. Min aina hum? Hum min ar-Riyadh. Ahadhihi sayyaratuhu? Naam, hadhihi sayyaratuhu. Ahadhihi sayyaratuhum? Naam, hadhihi sayyaratuhum. Man ar-rajulu alladhi kharaja min ghurfati al-mudir al-an? Suali lo kwa upande wa mufrad. Man ar-rajulu alladhi kharaja min ghurfati al-mudir al-an? Ni nani mwanamume ambaye au mtu ambaye ametoka kutoka kwenye chumba cha mudiri hivi sasa? Ukibadilisha utasemaje? Manir rijalu. Mani ile huwezi kuibadilisha kwa vile vile manir rijalu. Manir rijalu alladhina, katika alladhi utasema alladhina, katika kharaja utasema kharaju, unaweka wawu ya jamaa pale. Manir rijalu alladhina kharaju min ghurfati almudiri al'an. Haya atayazungumza mwalimu hali ya kuwa amewatolea kopi wanafunzi katika baadhi ya yale ambayo yamo ndani ya darsa, ili akiingia kwenye darsa ya 13 basi bila shaka wala raib wanafunzi watakuwa ni waelewa sana. Man rijalu alladhina kharaju min ghurfati almudir al'an, kina nani wanaume ambao, watu ambao wametoka, kharaju, lakini wanaume. Tumesema ile wao ni ya nini? Wao ya jamaa, ni dhamiri ile ya wanaume. Huwa dhaifun, nasema man huwa, man ar-rajulu alladhi kharaja min ghurfati al-mudir al'an, nasema huwa dhaifun, yeye ni mgeni. Au man ar-rijalu alladhina kharaju min ghurfati al-mudir al'an, nasema hum dhuyufun, hum dhuyufun, kwa sababu shughuli ziwa kwa wingi, wao ni wageni. Kwa hiyo huwa dhaifun, yeye ni mgeni, sio dhaifun. Tofauti maneno haya ya Kiarabu, kuna dhaifun mgeni, kuna dhaif, dhaifun ni mtu dhaifu, mnyonge. Aina almudarrisu, yupo wapi mwalimu? Aina almudarrisuna, wapo wapi walimu? Aina almudarrisu, yupo wapi mwalimu? Dhahaba ila alfasli, amekwenda darasani. Dhahaba kitendo cha mmoja, imeegemeza dhamiri kwenye nafsi ya mmoja. Dhahaba ila alfasli, ameenda darasani, ambaye ni mwanaume. Kama ni wengi, aina almudarrisuna, jamu gani hiyo? Jamu almudhakkar salim. Aina almudarrisuna, wapo wapi walimu? Dhahabu ila alfasli, ila alfusul, wamekwenda madarasani, kwenye vyumba vya kusomea. Dhahabu, wengi hao tayari washakuwa dhahabu, katabu, qalu, sami'u, ja'u, hadharu, fahimu na kuendelea. Kwa hiyo mwalimu atatoa kopi hizo na atawaeleza wanafunzi kwa kadiri ya haja. Akishawasomesha kupitia kopi hizo, atatoa kopi ambazo zina mazoezi ya hayo aliyosomesha. Mazoezi yenyewe, moja katika mazoezi yao ni lile zoezi linalosema ajiba anil asilati alatiya, jibu maswali yafuatayo. Min aina almuhandisun, wanatokea wapi wale mainjinia? Min aina almuhandisun, atauliza hivi wanafunzi, alafu wanafunzi watajibu kupitia haya haya ambayo amewatolea kopi. Man rijalu alladhina kharaju min ghurfati almudiri, atauliza swali kama hilo na wao watajibu. Aina almudarrisun, wapo wapi walimu? Na wao watajibu. Kuna kama tulivyodokeza huko nyuma kwamba min aina, wanatoka wapi au anatoka wapi, kutokana na wapi, na kuna aina maana wapi. Aina almudarrisuna, wapo wapi walimu, wako wapi?
Hilo zoezi namba 1. Zoezi namba 2 pia atatoa katika zoezi linalosema hawilil mubtadaa, ligeuze jina lililoanzwa mwanzo, ligeuze jina lililoanzwa mwanzo. Jina lililoanzwa mwanzo mwa maneno linaitwa mubtada. Muda wa kuwa ni jina itaitwa mubtada katika lugha ya Kiarabu, mubtadaun, jina lililoanzwa mwanzo. Kwa hiyo hawilil mubtadaa, ligeuze jina lililoanzwa mwanzo, fi kulli jumlatin, katika kila sentence. Kwa maana igeuze mubtada, tukisema mubtada ni jina ambacho mwanzo limeanzwa mwanzoni mwa maneno. Mimma yati, katika kutokana na yale ambayo yafuatayo, ila jam'in, kwa kwenye jamu. Hadha mudarrisun, kugeuza mubtada. Ukigeuza mubtada italazimu na kile kilichokuja baada ya mubtada ambayo inaitwa khabar. Kilichokuja baada ya mubtada inaitwa khabar, ni taarifa ya hiyo mubtada. Nacho pia kitageuka, kwa sababu haiwezekani mubtada ni jamu, ushaigeuza kwenda kwenye jamu ishakuwa ni wingi, alafu ile taarifa ya ile mubtada iwe ni mufrad, si sawa. Kwa hiyo mfano hadha mudarrisun, utageuza hadha kwenye wingi utasema haulai. Kwa hiyo haiwezi ikawa haulai mudarrisun, haulai mudarrisuna. Hadha muhandisun, haulai muhandisuna. Hadha mufattishun, huyu ni mpelelezi, mufattish. Mufattishun, mpelelezi, kwa maana ainun, mpelelezi. Jasusun, mpelelezi, jasusi. Hadha mufattishun, huyu ni mpelelezi. Tutasema haulai mufattishuna. Hadha muslimun, tutasema haulai muslimuna. Hadha fallahun, mkulima, tutasema haulai fallahuna. Zote hizi ni jamu gani? Jamu mudhakkar salim. Hadha halaqun, huyu ni kinyozi. Haulai halaquna, hawa ni vinyozi. Hadha khabbazun, huyu ni muoka mikate, mtengeneza mikate, mchoma mikate. Haulai khabbazuna, hawa ni watengeneza mikate au waoka mikate. Hadha laibun, huyu ni mchezaji. Haulai laibuna, hawa ni wachezaji. Hadha najihun, huyu ni mwenye kupasi, huyu ni mwenye kupasi, mwenye kufaulu. Haulai najihuna. Hadha rasibun, huyu ni mwenye kufeli. Haulai rasibuna. Kwa hiyo haya yamo ndani ya vitabu. Kwa hiyo atatoa mukhtasar wa haya, atatoa kopi, anawafundisha haya yaliyomo ndani ya darasa baadhi yake, kabla hajaingia darasa ya 13. Baada ya kuwasomesha malengo tu, anawasomesha haya kwanza, alafu ndio aingie darasa ya 13 moja kwa moja. Insha Allahul Karim, darasa hiyo itakuwa ni kueleweka vizuri kabisa. Kadhalika akitoka hapo atawapa zoezi namba 3 ambalo pia amelitoa kopi. Atachagua zoezi linalosema hivi: hawwilil mubtadaa fi kulli jumlatin mimma yati ila jamii. Geuze mubtada, jina lianzo mwanzo, katika kila sentensi moja kutokana na yale ambayo yanayofuata, kuyapeleka kwenye uwingi. Hii mubtada uipeleke kwenye uwingi. Almudarrisu dhahaba ila almaktabati. Akigeuza atasemaje kwenye uwingi? Almudarrisuna, atasema dhahabu, sio dhahaba tena kwa sababu kashaanza na uwingi. Almudarrisu dhahaba ila almaktabati, mwalimu amekwenda kwenye maktaba. Almudarrisuna jamu dhakari salim, dhahabu ataweka wao pale, sio dhahaba. Ikiwa dhahaba itakuwa ni ya mmoja. Dhahabu ila almaktabati, wamekwenda maktaba. Almufattishu kharaja min ghurfati almudiri, atasema almufattishuna, atasemaje? Kharaju min ghurfati almudiri, wametoka. Alfallahu dhahaba ila alqaryati, atasemaje? Alfallahuna dhahabu ila alqaryati. Almuslimu dhahaba, alqarya ni kijiji. Alfallahuna wakulima, dhahabu ila alqaryati, wamekwenda kijijini. Almuslimu dhahaba ila almasjidi, muislamu amekwenda msikitini. Taambia almuslimuna dhahabu ila almasjidi. Alkhabbazu dhahaba ila suqi, atasema alkhabbazuna. Khabbaz tumesema ni yule muoka mikate. Alkhabbazuna dhahabu ila suqi, amekwenda sokoni. Allaibu dhahaba ila almal'abi, mchezaji amekwenda kwenye mal'ab, uwanja wa michezo. Sema allaibuna, wachezaji, dhahabu na kuendelea ila almal'abi. Almuhandisu jalasa fil ghurfati, atasemaje? Almuhandisuna jalasu fil ghurfati. Hapa hajasomesha darsa ya 13, kaanza malengo yale manne au matano, halafu baada ya hapo akaja moja kwa moja kutoa baadhi ya masomo yanayopatikana kwenye darasa ya 13, akatoa kopi kama haya tuliyoeleza hapa, akaanza kuwafafanulia kwanza, alafu ndio aifundishe darasa ya 13 kwa ujumla wake. Alafu atawapa zoezi la nne, atawaambia wanafunzi hati mufrada alkalimati alatiyati, hati mufrada alkalimati alatiyati, lete umoja wa maneno yafuatayo. Lete umoja wa maneno yafuatayo. Rijalun, atasemaje? Rajulun. Dhuyufun, atasemaje? Dhaifun. Jududun, atasemaje? Jadidun. Fusulun, atasemaje? Faslun. Hum, atasemaje? Huwa. Haulai, mufradi yake hadha au hadhihi. Muslimuna, mufradi yake muslimun. Alladhina, mufradi yake alladhi. Kwa hiyo rijal ni jamu taksir, dhuyuf ni jamu taksir, jududun ni jamu taksir, fusul ni jamu taksir, hum jamu ni dhamir, haulai ni ismu ishara, muslimuna ni jamu dhakari salim, alladhina ni ismu mausul ya wengi. Hayo atawapa wanafunzi kwa kadiri ya haja. Kisha baada ya hapo kwenye mulahadha, angalizo, atawapa zoezi la sita, afwan, atawapa zoezi la sita lisemalo, atatoa kopi kwenye zoezi la sita lisemalo hawil almubtadaa, ligeuze mubtada fi kulli jumlati mimma yati ila jamii. Arrajulu alladhi kharaja min ghurfati almudiri mufattishun, alafu kuna mstari pale ghurfati almudiri. Arrajulu alladhi dhahaba ila almudiri alana mudarrisun jadidun. Aldhaifu alladhi kharaja min baiti almudarris muhandisun. Allaibu alladhi kharaja min almal'abi muslimun. Ili kuwafundisha ismu mausul namna inavyotumika. Kadhalika na mudhaf ilaihi imejarishwa kwa sababu kutanguliwa na mudhaf, lakini pia kuna kilichojarishwa kwa herufi ya jari. Ghurfati almudiri, pale kuna almudiri imejarishwa kwa sababu ya kuwa kumetanguliwa na mudhaf, imetanguliwa na mudhaf. Ila almudiri, almudiri imejarishwa kwa sababu ya herufi ya jari. Baiti almudarris, almudarris imejarishwa kwa sababu kutanguliwa na baiti, na baiti nayo imejarishwa kwa sababu kutanguliwa na min. Baiti hapo ilipo ni mudhaf, almudarris mudhaf ilayhi imekuwa majrur. Hivyo min almal'ab, almal'ab imejarishwa kwa sababu ya min. Wallahu musta'an. Kadhalika katika angalizo, mulahadha, angalizo, alkalimatu allati tahtaha khattun tabqa mufrada, maneno ambayo chini yake yana mstari yatabakia kuwa ni mufrad katika hayo ambayo imepigiwa mstari kwenye hayo ambayo umesomeshwa hapo. Baada ya kuifafanua somo hili jipya na wanafunzi wakaelewa vizuri somo hilo, kutafanyika uchambuzi wa kuweza kuifafanua na kuichambua, kuinyambua tamrina ya kwanza ambayo inahusiana na darasa hii ya 13 mpaka itimie. Kadhalika wanafunzi watajifundisha mizani ya jamu ambazo zimetajwa pale katika zoezi hili. Watajifundisha uzani wake, waznan wazna, mzani baada ya mzani. Kwa maana watajifundisha kwanza wazn wa fual. Fual huo ni mzani wetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ya lugha ya Kiarabu, kuna baadhi ya maneno ya lugha ya Kiarabu uwingi wake unakuja kama neno hili fual, kama vile tullab, tujjar, hujjaj. Tullabun ala wazni fual. Tullab linapimwa na neno gani? Fual. Tujarun linapimwa na neno gani? Fual. Imekuja katika mzani wa fual. Hujjajun imekuja katika uzito wa fual. Hujjajun fual, ambayo ni jamu taksir. Kisha baada ya hapo mwalimu atauliza wanafunzi au wanafunzi wataulizana baadhi yao kwa baadhi nyingine namna walivyoelewa, kama vile kuuliza ma jamu tajirin, wajibu almas'ulu jam'uhu tujarun. Atauliza mwenye kuuliza ma jamu tajirin, wingi wa tajiri ni nini? Mwenye kujibu atajibu jam'uhu tujarun ala wazni fu'al, jam'uhu tujar. Ma jam'u طلاب، ما جمع طالب جمعه طلاب على وزن فعال. ما جمع حاج جمعه حجاج على وزن فعال. Hivyo hivyo atauliza mufradi zake, ma mufradu tujjar, wajibu mufraduhu tajirun. Kwa hiyo unamgeuzia, utageuzia na geuzia, ma jamu tajir jamuhu tujjarun, ma mufradu tujjar jamuhu mufraduhu tajir, na kuendelea. Kisha wanafunzi Watatakiwa wahifadhi mizani iliyokuja katika darasa hii, au wahifadhi maneno yote yaliyokuja katika darasa hii yenye mzani huu ambao tumeutaja hapa, ambao ni fual au fi'al. Kisha atahifadhi mizani mingine ambayo imekuja kwenye darasa hii katika baadhi ya maneno. Kwa ufupi, darasa hii inafundisha mambo hayo, lakini kuna lengo la mwisho ilikuwa ni baadhi. Mwanafunzi atafafanuliwa kwa kumpigia mifano, kama kusema haulai tullabu shu'ba ba'dhum min Asia wa ba'dhum min Ifriqiya wa ba'dhum min Amrika. Hawa wanafunzi wa kitengo cha shu'ba, kitengo cha lugha, ba'dhum min Asia, baadhi yao wanatoka Asia, bara la Asia, wa ba'dhum min Ifriqiya, na baadhi yao wanatokea bara la Afrika, wa ba'dhum min Amrika, na baadhi yao wanatoka bara la Amerika. Aina almudarrisun? Ba'dhum fi almaktabati wa ba'dhum 'inda almudir. هؤلاء أصدقائي بعضهم في المدرسة وبعضهم في الكلية. هؤلاء فلاحون بعضهم أغنياء وبعضهم فقراء. أين زملاؤك يا علي؟ بعضهم في الفصل وبعضهم في الملعب. Kwa hiyo anamshereheshea baadhi namna ya matumizi yake inavyotumika, namna inavyokuja katika lugha ya Kiarabu. Tayib, huu ni mwongozo tu wa mwalimu ambao anaweza akampatia mwanafunzi namna gani ya kuingia darasa hii ya 13 kupitia haya malengo matano ambayo tumeyataja. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khaira.